Sasa mtu mwenyewe hujamuona kazini anavyofanya, yani kwa nini ukimbilie moja kwa moja kusema haya 20 zote chukua? Kulikuwa kuna kitu gani hapo? Anyway, maswali magumu sana haya.
Mheshimiwa, siwezi kujibu kama maswali magumu kidogo.
Unajua mkurugenzi, hii swali gumu sana, unaweza kunijibu?
Siwezi kujibu, lakini mheshimiwa, kwa sababu ilikuwa within the range, labda busara yao ilisema kwamba tuweke kwenye
Ni gumu mno. Ni gumu sana kunijibu. Huyu ni kimbana, huyu lazima aniambie kweli. Huku ndani umetumia gypsum ipi?
Ndio nimekuja kipindi hapa zimesha.
Haya, huyu anasema amekuja kipindi hiki.
yani
Umetumia BBG, umetumia double elephant, umetumia double elephant ya ndani, umetumia Gyproc au umetumia ipi?
Zimetumika andika
Umetumia gypsum board.
andika
Kuna gypsum board ya andika au gypsum board ya andika? Sasa huku mimi siulizi poda, nauliza board.
board.
refund.
Sasa yani wote hawana majawabu, wana sio kama mnanielewa ndugu zangu.
Kwa tunakuelewa.
Kwa hiyo yani msiwe mnatuangalia kwa wasiwasi, mnaweza mkafungwa.
Ni mkuu wa mkoa wa Kagera Albert Chalamila akionyesha kutoridhishwa na ujenzi wa shule mpya ya wasichana inayojengwa katika kata ya Kianga iliyopo wilaya ya Karagwe ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania. Tazama hapa akiwabana kwa maswali mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Karagwe pamoja na wakandarasi wa shule hiyo.
Amini mkurugenzi, hii hali wewe unaichukuliaje? Yaani wewe unavyoona tunaweza tukafanikiwa Januari kuwa na wanafunzi, kuwa na ofisi ya walimu, kuwa na vitu vingine.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa mradi huu kwa mujibu wa mwongozo wa TAMISEMI tulichelewa miezi 6. Tulichelewa wakati ule BOQ na mkataba na tena documents zilikuwa zinaandaliwa mkoani. Kwa tulikuwa tumechelewa miezi 6. Mkandarasi aliomba kazi hii kwa muda wa miezi 18. Baada ya kuwa amepata kazi, tukafanya negotiation kumtoa sasa kwenye miezi 18 kumrudisha kwenye miezi 6. Sasa miezi 6 wakati TAMISEMI nao walikuwa wamesema miezi 12. Kengine duration haiwezi kumiti ule muda wa kusema mkandarasi afanye kazi akompensate miezi 6 iliyopotea.
Sasa awali nilisema katika kitu ambacho sikutaka kukizungumza, kuna michakato hapa ambayo lazima sisi wenyewe pia tuitazame upya. Nilisema mchakato wa kwanza, sheria ilikuwa inataka tangu mwanzo advance payment iwe ni 14%. Lakini sisi kwa bahati mbaya sana tukatoa 20%. Hiyo haraka haraka ya kwenda mpaka kwenye 20% nini kilipelekea, kilisababisha? Lakini jambo la pili, hairuhusiwi kumpatia huyu mtu fedha mpaka awe na bank guarantee. Lakini sisi kwa haraka haraka tukampa fedha bila bank guarantee. Sasa sijui pia kwenye sheria ikoje hiyo.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Maana wewe najua ni mwanasheria pia.
ndio. Katika mkataba ule ukisoma kwenye ile barua ya kwa award na kwenye tender document iliandikwa hivi: mkandarasi atawasilisha either bank guarantee or performance security bond. Kwa hiyo ilikuweka o, akawasilisha performance security bond.
Kwa hiyo wasilisha nini?
Na ukienda kwenye sheria ya manunuzi, kwenye kanuni ya 47, kwenye kanuni zake inazungumza alternatives, yani inaweka vitu vingi kama 6 ambavyo mkandarasi anaweza kawasilisha ikachukuliwa kama guarantee.
Kama guarantee.
Kwenye sheria advance payment wameweka limit usizidi 20%. Sio minimum kwamba lazima uishie ngapi.
Wanasema in a range from where to where.
Ina range from 15 to 20%.
Nyinyi mkaopt kwenda kwenye 20.
Kwa hiyo tukampa 20%. Kwa hiyo maana yake
Akiwa hajafanya kazi hapa.
sawa. Kwenye legal issues pale hapakuwa na tatizo. Ni ngumu kidogo.
Huyu mkandarasi ame-JV na nani?
Huyu mkandarasi anaitwa Sure Civil and Build
Wewe mtu wa nani yuko wapi yule? Yule mwakilishi wa kampuni yuko wapi? Wewe unatoka kampuni gani?
Lucas Construction
Lucas.
Kampuni yenu ni class ngapi?
Class 1 ndio
Class 1. Mme-JV na nani?
Na Sure ambaye yuko hapa.
na Sure Civil.
Sure. Mzee Sure. Njoo kwa.
Wewe mzee Shua, kampuni yako ni class gani?
Ni class 5.
Class 5 inatakiwa kumiliki mradi wa kwenye building si chini ya milioni, si zaidi ya milioni 900.
Yeah.
Si ndio? Na kwenye mambo mengine ya mabarabara si chini ya bilioni 1 na milioni 100.
Sasa mheshimiwa.
Sasa kama huku kuna class, kuna 1, huku kuna 2.
Huyu ni 2 class 2.
Huyu anasema 1. Nachukua alichokizungumza kabla.
2.
Lakini katika kuungana ndio imekuwa class 1, labda akasema.
Aya, nasema anachukua kwanza alichokizungumza.
Sasa mheshimiwa.
Sasa kama wewe ni 2, wewe kulikuwa kuna umuhimu wa kuja hivi au yule ni 5 ndo akaona umuhimu wa kuja hivi?
Hiyo hapo tu kwa mradi huu ilikuwa inawezekana kabisa kufanyika, sema kwa ajili ya kazi tayari aliyekuwa ameshika ni class 5. Kwa taratibu za kiungwana kwa wakandarasi inakuwa ni jambo la busara kuungana kuliko kuja kama mkandarasi.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba aliyepata alikuwa hana uwezo.
Mimi nafikiri nitafafanua mheshimiwa kidogo.
Haya, fafanua.
Kwa hiyo ile kazi ilikuwa imetangazwa kwenye TANAPS. Imetangazwa kwa class 5 and class 1 class 5 kwenda juu. Kwa hiyo mimi nikaona kesi, nikaomba. Baada ya kuomba nikajaza zile BOQ. Baada ya kujaza BQ ile kazi ikawa imezidi amount baada ya kuomba. Kwa hivyo zilikuwa zina amount, ikabidi sasa niombe mtu ambaye mwenye class hiyo niingie na JV. Kwa sababu mimi nishaomba na nisha submit document. Zimekwenda huko.
Maana yake wewe uliomba ukapata kwa class 5.
Nikapata kwa class 5. Niomba na katika TANAPS
Na walioomba kwenye TANAPS wa class 1, class 2 hawakuwepo.
walituomba watu walikuwa kama wanne sio? Kama wanne nafikiri.
Wa class 1 wa class 2 hawakuwepo mkurugenzi. Yaani mpaka akapewa sasa kwa ngekewa sasa yule wa class 5.
Labda kwa sababu naendelea kujibu, labda kama na
Haya, endelea.
Umesikia bwana mheshimiwa mkuu. Basi mimi baada ya kuomba nikaona ile kazi, kwa bahati nikawa lowest. Baada ya kuwa lowest nikawa wakanipa.
Ukawa lowest bidder.
Nikawa lowest bidder.
lowest evaluated bid.
Nikawa lowest bidder. Basi nikaja ile amount siwezi kukizi mimi. Ikabidi niombe sarabiwa nipate mtu wa kujoint naye. Nikampata Lucas nikajoin naye ndiye ambaye sababu class yake ni 2. Ndio tukajoin, tukaingia CRB wakatuunganisha tukaweza kufanya hii kazi.
Sawa sawa, eh? Yaani ndugu zanguni, inawezekana mkawa mnasikiliza hapa vitu ambavyo vingine pengine viko complicated sana. Haya mambo haya yana makosa yake, yana its roots. Tukitaka ku trace back, yana matatizo yake mahali.
Okay. Sawa.
Hata hii malipo ya haraka haraka hiyo, huyu ni kimbana, huyu lazima niambie kweli. Na hata fedha ambazo zimekusha fanya tangu mara kwanza umepata ile advance payment, mimi naweza nikasema kwamba wala haikufanya kitu chochote.
Lakini pia nachelea kuridhika na maelezo ya mkandarasi. Unakumbuka tulikuja mwezi wa 8 hapa. Wakati tunakuja mwezi wa 8 haya yote yalikuwa yashaezekwa.
Yalikuwa ameshaezekwa haya kabisa.
Yote. Wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Leo nakuja mwezi wa kwanza bado hata tarazo ndani ndio napiga rangi leo. Maana yake nini? Kuna something wrong behind ya huyu mkandarasi. Kuna vitu viwili hapo lazima tukubaliane mkuu. Moja ni question mark ya uwezo wa mkandarasi mwenyewe ni ndogo kuweza kumudu huu mradi mkubwa namna hii. Lakini huyu bwana na huyu Lucas mimi sijawahi kumuona site. Muda wote anakuja hapa sijawahi kumuona site ambayo amejihivi naye. Lakini huyu hata kupatikana hapa kwa tabu.
Wapi?
Hata siku hiyo tumekuja hapa na wataalamu wangu sikumkuta hapa site. Hakuwepo site.
Si kama unaelewa concept anayozungumza Rasi.
Nimeelewa, nimeelewa.
Si mnaelewa?
Ndio.
Na ndio maana nasema kwamba hata mara ya kwanza wakati mnazifuata sheria hizo hizo, ni wewe ni mwanasheria, kwa nini mnakimbilia kwenye bar ya 20%?
Ndio. Ndio.
Wakati nasema unaweza ukatoa 10 pengine kutoka hapa mpaka hapa, 15 up to there.
15.
Sasa mtu mwenyewe hujamuona kazini anavyofanya, yani kwa nini ukimbilie moja kwa moja kusema haya 20 zote chukua? Kulikuwa kuna kitu gani hapo? Anyway, maswali magumu sana haya.
Mheshimiwa, siwezi kujibu maswali magumu kidogo.
Unajua mkurugenzi, swali gumu sana, unaweza kunijibu?
Siwezi kujibu, lakini mheshimiwa, kwa sababu
Ni gumu mno. Yeah, ni gumu sana kujibu.
ilikuwa within the range, labda busara yao ilisema kwamba tuweke kwenye lot 2. Hii lot 1 hii kwenye hela zote zilizokwisha mlipa bado kuna milioni 121 ambazo zinaenda.
Lot 2. Mimi pia sizungumzii tu kiwango cha kazi, yani coverage.
Ndio, ndio.
Mimi pia nazungumzia quality.
Okay.
Sijui unanielewa, eh?
Sawa.
Kwa mfano ukiingia ndani huko utakuta kumepinda pinda.
Sawa.
Ukienda kwenye gypsum board kwenyewe nako kumepinda pinda.
Ndio.
Ukija si wapi nako kumepinda pinda vile vile.
Ndio.
Sasa ukienda hata kule anakojenga hata yale magorofa kule, wewe ni mjenzi, si ndio?
Ndio.
Ukisha excavate chini kwenda kutafuta maeneo ambapo jengo litafanya settlement, si ndio?
Ndio.
Mnaelewa?
Ndio.
Ndio maana tunapima geotech survey.
Sawa.
Ukishaenda mpaka pale chini ambapo utaona kabisa jengo linafanya settlement, ndio ukaanza sasa kuweka vitu vyako hivyo mpaka kuja kwenye beam, kuja kwenye nguzo, kila kitu, si ndio?
Ndio.
Unatakiwa ukishafika hapa kwenye jamvi likae not less than 28 days.
Sawa. Ndio.
Lakini tangu tulivyokuja 28 days hazijaisha. And it's recommended also kuanza kutoa hata ndani ya siku 14. Kulingana na ulivyolilisha maji jamvi.
Sawa.
Pale bado hatuja nani? Na ukiangalia hata urefu wake ni 3. Na jinsi unavyozidi kwenda juu unaweza pia hata kumpunguza. Na lile jengo lile ukiliangalia, hata lile jengo lile ukiangalia ni jengo jepesi ambalo ni half hata kwenye gorofa yake.
Mkuu, kwa sababu ya technical. Ndio. Sawa. Ndio.
Si umeelewa mpaka hapo?
Nakuelewa mkuu.
Na hata ukiangalia hata kokoto pia wanazotumia, haya mengine tunayafumba. Sina hakika kama pia ni kokoto bora kabisa. Kwa sababu tukienda kabisa kwenye ubora kabisa wa hilo zege kuna kiwango chake 3 quarter or what or what. Na tukienda mpaka kwenye kutest vitu hivi tunaweza tukajua hivi vitu ni vikoje. Na nikiingia sasa hivi kupima mpaka MP za tofali hapa naweza pia nikamkamata mkandarasi. Zinaweza zikawa ziko less ya 5. Kama mnaweza mkanibishia mimi niende kupima. Nichukue tofali pale niondoke nazo.
Mkuu, mimi nafikiri sasa haya ni technical.
Ndio hicho nakwambia, mimi I'm not engineer, lakini nakueleza sasa vitu technical.
Hata sio technical tu, yani hata kwa macho naona.
Yeah. Ndio.
Kwani siku ile umeona size ya kokoto nitumia?
Lile jengo si tumekuja pale namuuliza yule bwana ile, hebu nipe formula hapo unayochanganyia ya mchanga, kokoto na simenti. Alinijibu nini? Nyinyi kama mnakumbuka alinijibu kitu gani? Alikuwa na jawabu.
Mkuu, sikumbuki.
Lakini pia huyu bwana pia mwenyewe hakuwepo. Unapojenga hata zile nguzo kutoka chini, kuna mahesabu ya kutoka interval moja kwenda interval nyingine
Piga zile ring.
unavozikunja.
Ndio.
Kwenye ile siku ya kwanza ambayo nimekuja mimi namuhoji yule kijana pale, huyu alikuwepo?
Hakuwepo.
Eh?
Hakuwepo.
Sasa mbona mnanibishia vitu?
Sikia huyu hakuwepo.
Ndio. Ndio maana nakwambia vinahitaji kitu. Na hata nikienda kwenye nondo kule tunaweza tukamwangalia specifications kwanza zinahitaji nondo gani na pale pana nondo gani. Umetumia nondo gani?
Engineer,
Umetumia nondo gani?
Nyanzo zilizopo ni hizi za dukani loko.
Dukani loko ipi sasa?
Size gani wewe?
Kuna milimita 10.
Yaani kuna loko BS na kuna loko ya kawaida.
Ndio.
Kwa mfano ukichukua tani moja milimita 12, milimita 12 na pisi 94.
Ndio.
Na milimita 12 ziko plain na ziko zenye machale.
Ndio.
Na zipo futi 40 na zipo futi 38. Nyinyi mmetumia zipi?
Reinforced zile zenye machale chale, reinforced.
Engineer.
Na ukienda kwenye milimita 8 sio mnazotumia, ziko pisi 235.
Ndio.
Na ukienda kwenye milimita 16 ziko pisi 53.
Ndio.
Na ukienda kwenye pisi 20 ziko vile vile zinapungua. Zote, yani tunakuwa tunajua. Ndio maana nakwambia unatumia zipi. Hata nikienda nikashika tepu nikapima, nyinyi mnaweza mkawa mmetumia hata fupi badala ya ndefu au ndefu badala ya fupi. Yaani nikiingia kwenye field hapa mtakamatwa. Kwa sababu ndiko field ambako zingine huwa tutaki kusema tumesoma mambo gani huko vichakani. Kwa hiyo mkikuta tunaulizana haya, mjue tunajua. Tunajua vizuri mno. Ndio maana hata jengo lile ukinichelewesha vizuri naweza nikakwambia, nikakuhesabia ulimimina lini hapo juu. Kuja kwenye hardcore ulikuja lini? Na mpaka baada hapo umelinywesha maji kwa kiasi gani? Unakwendaje juu? Nikiangalia nguzo najua tu umetumia formula gani. Najua upo kwenye 20, uko kwenye 25, uko kwenye 30 or less. Sio kama mnanielewa ndugu zangu.
Mkuu, tunakuelewa.
Kwa hiyo yani msio mnatuangalia kwa wasiwasi, mnaweza mkafungwa.
tunakuelewa. Tunakuelewa mkuu.
Ndio maana unakuta mjenzi anakuuliza wewe, mimi angeniuliza mimi mwenyewe najibu. Moja kwa moja najibu mwenyewe. Ndio maana tukienda huku ndani huku nikianza hizi gypsum naweza nikakuuliza umetumia gypsum gani? Huku ndani umetumia gypsum ipi?
Nimekuja kipindi ambacho zimesha.
Haya, huyu anasema amekuja kipindi hiki.
Yaani
Umetumia BBG, umetumia double elephant, umetumia double elephant ya ndani, umetumia Gyproc au umetumia ipi?
Zimetumika andika mheshimiwa.
Umetumia
andika.
Andika.
gypsum board. Kuna gypsum board yaandika au kwa gypsum board yaandika?
Gypsum powder hiyo.
Wewe umetumia gypsum. Ukiniambia gypsum board kuna double elephant, kuna BBG, kuna Gyproc, kuna gypsum powder, kuna BBG vile vile, kuna andika, kuna finish bora, kuna Montana.
Kuna nini? Andika kuna
Hizo ni gypsum powder. Wewe umetumia ipi?
Poda ni andika.
Sasa huku mimi siulizi powder, nauliza board.
bodi.
Refund.
Sasa yani wote hawana majawabu.
Sio double F.
Wewe umeshauri nini katibu tawala?
Unajua ushauri wa hapa hauhitaji kupepesa macho. Tunahitaji kuwa realistic ili tutoke hapa. Kwanza niseme huyu mkandarasi kasi ameshindwa. Yaani hii kazi hawezi kuimaliza kwa mujibu wa mkataba Na kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba tumalize kwa wakati, watoto waingie darasani.
Kwa hiyo mkurugenzi na management yako pamoja na mkandarasi, najua juzi mlikaa na rasi kujadiliana, tukutane ofisini kwetu pale saa 2.
Ndio. Narasi. Ndio. Sawa.
Sawa sawa, wote na management pamoja na mwenyekiti wa halmashauri.
Sawa. Sawa.
Na kama mtamuongeza na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, muongeze.
Sawa.
Ili kwa pamoja sasa tuje tuoneshane hizo details, alafu mwisho sasa tuweze kuhitimisha na shughuli ianze.
Jadiliane namna. Sawa.
Kwa hiyo afisa elimu mkoa, kumbuka hiyo ratiba.